Mshukiwa wa mauaji tata katika msitu wa Shakahola Paul Mackenzie na wafuasi wake 94 wameshindwa kuhudhuria katika kikao cha mahakama kinachojadili hatima ya dhamana yao baada ya kuwasili mahakamani wakiwa wadhaifu kutokana na hatua ya kususia chakula kwa siku zisizojulikana. Walipofikishwa mahakamani hii leo kusikiliza kesi dhidi yao, baadhi ya washukiwa hao wameshindwa kushuka kwenye magari ya polisi, ikiwalazimu polisi kuwasaidia. Wengi wao wakionekana kudhoofika kiafya na hata hakimu mkuu Alex Thuku akilazimika kuzuru eneo walilotengewa na kuongea nao baada ya kushindwa kuhudhuria kwenye kikao cha mahakama.
Asante, asante wakili. Kwa mara nyingine nataka kuwasalimia. Hamjambo? Karibuni tena huku Mombasa kotini. Kwani mnami wanasema kila siku? Oh, niko na sauti dogo. Msijali, tutajaribu wa hapa Mombasa, na mimi nimekuwa nikisikiza hii kesi yenu yale masaa mmekuja. Wakili yenu amenieleza kuwa kumekuwa na shida kidogo, na nikasema si vizuri. Sasa kwa leo naona wengi wenu wamelala, sijui hata kama wananisikia, lakini wale ambao wanaweza nisikiza, wakili wenu alikuwa file submission, file submission. Sasa tuseme koti iamue, kutoka hapo tutaenda mahakamani, kuja kuwaeleza vile yeye amesema, wakili wa serikali vile amesema, na koti vile imesema. Ni sawa hapo? So kutoka
Ningependa kuhakikisha kwamba hii ni koti ya haki na ukweli, na haki zenu zinalindwa kisheria na kikatiba. Kwa hivyo kwamba hapana, haki mtapata. Tuko pamoja? Yes. Wacha tufanye kesi yetu, koti itaamua na
Wakili wao Wycliffe Makasembo ameambia mahakama kwamba washukiwa hao wamesusia kula kwa madai kwamba wamekuwa wakiteswa na serikali tangu kukamatwa kwao. Aidha, ameomba mahakama kuwaachilia wateja wake kwa dhamana, akisema wako na haki ya kujitetea wakiwa nje hadi pale watakapopatikana na hatia ya mashtaka 238 yanayowakabili. Hata hivyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na Jami Yamina umeitaka mahakama kuwanyima dhamana washukiwa hao kwa msingi kuwa kesi hiyo inahusisha mauaji ya halaiki na huenda wakakwepa vikao vya mahakama na pia kutatiza uchunguzi kwa kuwa baadhi ya mashahidi ni jamaa zao. Hakimu mkuu Alex Thuku ameagiza 95 hao kupelekwa hospitalini kwa matibabu huku kesi hiyo ikiratibiwa kutajwa tena tarehe 5 mwezi Machi mwaka huu.
Ah, tosha. Tosha bwana. Hiyo nyingine ni kesho utakuwa.
Submissions to half of the time that has been taken by the learned prosecution since my learned senior, Mr. Makasembo, has taken no time. I was asked to do so by the investigating officer
You know why I was searching on each paragraph. Shikanda against but he never responded to transcript.
so that she could take plea in the concluded investigations that are now.
Fine, never levels into chance, you know.
The investigating officer as well. They have not disclosed to the Honorable Court that the 40th accused person making her a very good motive or blueprint to apply to the rest if allowed bail and bond. Officer of the court to reveal everything. And in this case, I would say that for the prosecution, both culpatory and ex, Your Honor, it is either by design or by error that they have branded all the 95 accused persons not suitable for bail and bond.
Individual is the sole caregiver of a minor. This individual presented herself to the court when
Applications made and responses. I direct as follows. That a social inquiry report will be made and filed. For the accused persons, for purposes of logistics and expediency, in respect to all the accused persons, we have one report together and one for the 40th accused person who is represented by Mr. Obonyo, whose circumstances appear different. 2, on the alleged report from Shanzu Law Courts, this court has no knowledge or control over the same. The report that has been ordered in number 1 above will be most current and relevant on what we are dealing with, and it should cover all the issues. Number 3, I saw the accused persons this morning in our basement cells. Some can barely stand or open their eyes. As a matter of urgency, I order that they be escorted to a medical facility where they will be examined and their health needs attended to. 4, we mentioned this matter on 5th of March, 2024, when the reports above will be filed or will have been filed and a ruling date will be given. The accused person's attendance is hereby dispensed with, counsel to appear virtually. So those are orders, and I want to thank everyone.
Then I hope your manager will share the link with us.
We made some progress.